إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أحبة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khutba yangu ya leo itazungumzia hatari ya kuwatusi masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na nimechagua maudhui hii kwa sababu ya umuhimu wake, na ukilinganisha aqida yetu sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa ili ikamilike vizuri ni kuwazungumza vizuri masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwasifu na kuwapa haki zao zinazostahiki. Malasafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, kimetokea kikundi au vikundi ambavyo vinawazungumza vibaya hao wanafunzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wa mtume ambao wametuhifadhia dini, wametushikia dini hii mpaka leo ikatufikia sisi. Na lao kama wangekuwa ni wapuuzi, wangekuwa ni wazembe, hawafai kama jinsi wanavyotukanwa leo hii, tusingejua kutawadha, tusingejua kufunga, wala tusingejua kufanya ibada aina yoyote ile, kwa sababu wao wamerithi elimu hiyo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba, kama mnakumbuka ndugu zangu katika imani, ndio walienea katika pande zote za dunia. Huyu sahaba nenda nchi fulani, sahaba wewe nenda nchi fulani, mpaka leo hii tunajivunia Uislamu wetu. Lakini malasaf, inatokea kundi, mtu anakuambia fulani hafai, sahaba fulani hafai, sahaba fulani hafai. Sa kweli aliyekushikia dini hii mpaka leo umekufikia, ukajua kutawadha, ukajua tohara yako, kama hafai, nani atakayefaa katika ulimwengu huu wa Kiislamu? Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu ameshazungumza kwa mapana na marefu aya nyingi tofauti tofauti wakiwazungumzia mabwana wakubwa hawa. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad radiyallahu 'anil mu'minin, hakika Mwenyezi Mungu amewaridhia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale walipokuwa akikupa bai'a chini ya mti. Hawa ni maswahaba wa Mtume, wanampebea, manake wanamchagua, wanamkubali kwamba Mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tuko tayari kukulinda kwa hali yoyote. Mwenyezi Mungu anashusha aya, hakika Mwenyezi Mungu amewaridhia hao wenye sifa za namna hiyo. Leo wewe unakuja kusema kwamba hawa sio, hawa sio, yule sio, huyu ndo ndiye. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammad ndiye mjumbe wa Allah. Walladhina amanu ma'ahu, na wale waliokuwa nao, na wale aliyekuwa naye Muhammad, ashiddau ala al-kuffar, wakali kwa makafiri, ambao wana ghera na dini yao. Kisha Mwenyezi Mungu akataja sifa zao nyingi, tarahum ruk'an sujada, utawaona wakirukuu na kusujudu na mengineo, sifa nyingi sana, aya nyingi nyingi nyingi, hadithi usiseme. Leo hii tunaambiwa Hao hawafai. Sasa sijui wenye kufaa ni wakina nani? Ndugu zangu katika imani, tutambue ya kwamba hubu sahaba min al-iman, kuwapenda masahaba ni katika imani zetu. Kuwapenda masahaba min al-ihsan, ni katika ihsan. Na ihsani maana yake an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Sasa fikiria kipengele cha kumpenda masahaba ni katika ihsan. Ndugu zangu katika imani, unaweza kujiuliza hivi, hata kama ni mzazi wako, mzazi wako aliyekuzaa, aliyekulea, je, inaruhusiwa kumtusi? Inaruhusiwa kumzungumza vibaya? Tuache mzazi wako Muislamu, je, kama Allah kukadiria mzazi wako ni kafiri, inaruhusiwa kumtukana kwa sababu ni kafiri? Huyu ni mzazi. Qur'ani inatuambia wa in jahadaka an tushrika billahi, kama watakulazimisha umshirikishe Mwenyezi Mungu usifanye hivyo, usimshirikishe. Lakini aya mwisho wake sema wasahibuhuma fi dunya maarufa, kana wazazi wako katika dunia kwa wema. Kilichokatazwa tu hapa, kama wazazi watakulazimisha umshirikishe Mwenyezi Mungu au ufanye jambo ambalo ni baya, fala tuti'uhuma, usiwatii. Lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, kana wazazi wako katika hii dunia kwa wema, wafanyie hisani zote zinazotakiwa. Huyu ni mzazi alafu ni kafiri, huruhusiwi hata kumwambia a. Fala taqul lahuma uffin, wala usiruhusiwi a. Ni wazazi hawa. Sikwambii swahaba wa mtume aliyekulindia dini. Swahaba wa mtume amekulindia dini mpaka leo imekufikia. Sasa ndugu zangu katika imani, fadhaili sahaba, fadhila za maswahaba ziko nyingi sana, mashaikh wameshazungumza sana. Tuangalie sasa hatari au madhara ya kuwatukana maswahaba na kuwazungumza vibaya. Ndugu zangu katika imani, swala la kuwazungumza vibaya maswahaba halikuanza leo. Swala la kuwatukana maswahaba na kuwakejeli halijaanza leo, lilianza tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na watu ambao wao walikuwa wakiwakejeli maswahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakiwazungumza vibaya kwa sifa mbalimbali. Angalia kilichowapata, angalia madhara yake ambayo yalitokea wakati huo. Ndugu zangu katika imani, kuna hadithi ambayo ameisimulia Muhammad ibn Abdul Wahhab katika kitabu chake Kitabu Tauhid. Hadithi hii shekhe huyu akaiwekea mlango unaosema babun man hazala bi shay'in fihi dhikrullah au alquran au ar-rasul, mlango wa kuelezea mtu yeyote atakayefanyia shere chochote katika utaji wa Mwenyezi Mungu au akafanya shere kati ya Qur'an au akafanya shere kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaleta aya inayosema wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, endapo utakapowauliza kwa nini wanasema maneno haya, wanasema tulikuwa tunazungumza maneno ya kipuuzi puuzi na abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waambie hivi Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake mlikuwa mkiwacheza shere. La ta'tadhiru, msitoe udhuru wote, qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya kuamini kwenu. Baada ya kuleta aya hii, aya hii haiko wazi sana. Aya hii inahitaji sababu nuzul. Kuna tukio gani lilitokea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anukuu haya maneno kana kwamba kuna watu wawili wanabishana au wanazungumza? Kuna hadithi iliyopokewa na Ibn Umar, kisha Muhammad ibn Ka'b wa Zaid ibn Aslam wa Qatada. Hao wote wanasimulia hii story ambayo sababu nuzuli ya aya hii. Wanasema dakhala hadithun ba'dihim fi ba'd Walikuwa wakizungumza baadhi ya watu wakizungumza na baadhi ya watu wengine. Annahu qala rajulun fi ghazwati Tabuk, kuna mtu mmoja katika vita vya Tabuk alizungumza maneno yafuatayo, kasema ma raaina mithla qurra'ina haula arghabu butunan, sisi hatukuwahi kuwaona watu walafi, watu wa roho wenye kupenda chakula kama hawa maswahaba na mtume wao. Angalia, haya ni matusi na ni kejeli, lakini sio yale matusi ya nguoni. Hatukuwahi kuwaona watu wanaopenda diko zaidi kama hawa maswahaba wa huyu jamaa. Kisha baada ya pale, hilo ni tusi la kwanza. Kisha tusi la pili wakasema wala akdhaba alsuna, wala tujawahi kuona waongo wanapozungumza maneno husema uongo, yashhaduna zur, wakishuhudia ushahidi wa uongo. Hatukuwahi kuona mfano wa hawa watu. Hilo ni tusi la pili. Wala ajbana inda liqa, na hatukuwahi kuona watu waoga wanapokutana na maadui katika jihadi kama hawa watu wa Muhammad. Ni waoga, msiwaone hivi, ni waoga sana. Ni mtu anazungumza kuambia habari watu wenzake, pia kuliendea hilo swala la vita. Mtu kawaida unaweza kuona wameambiwa waoga, wanakula kula sana, waongo, mbona ni makosa ya kawaida kawaida madogo madogo. Angalia heshima ya masahaba, Mwenyezi Mungu anaifahamu vizuri sana kuliko sisi ambao tumebebewa dini na wao, lakini Mwenyezi Mungu anawajua hawa ni viumbe niliwaumba kwa ajili ya kuilinda dini hii mpaka iwafikie Waislamu wa mwisho. Alipomaliza yule mtu kusema maneno yale, akatokea sahaba anaitwa Auf bin Malik. Auf bin Malik akamweleza maneno yafuatayo, akamwambia kadhabt, umesema uongo, walakinnaka munafiq, na vile vile wewe una sifa ya unafiki, na unafiki huu ni ule unafiki ambao ni mkubwa, kwa sababu unafiki unagawanyika makundi mawili, kuna unafiki mdogo na unafiki mkubwa. Kaambia wewe ni mwongo kisha una sifa ya unafiki. La ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tambua hizi habari ulizozungumza nitamkhabarisha mtume, nitakwenda mpaka kwa mtume nimwambie kile ulichokizungumza. Fadhahaba Aufun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam liyukhbira, akaenda Aufu mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ili amkhabarishe habari. Fawajada alquran qad sabaqahu, akakuta Qur'ani imeshamtangulia. Anakwenda kwa nia ya kumsemea huyu muongo mnafiki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafika, Jibril naye anaondoka. Jibril kashashusha aya, kashamwelezea mtume kuna watu ambao wanakuzungumza vibaya wewe pamoja na maswahaba zako, wanakutusi, wanakukejeli. Akaambiwa Auf, tamahal, nenda polepole, njoo polepole, tayari hawa watu wameshatanguliwa na aya na taarifa hizo. Ilivyokuwa hali kama hiyo, na yule bwana alipofahamu kwamba sasa Aufu anakwenda kunisemea kwa Mtume sallam, ikabidi naye atoke mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, alipofika akasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, innama kunna nakhudhu wa nalab, tambua ya kwamba tulikuwa tunafanya fanya upuuzi, tunacheza, sio tulikuwa tunakusudia chochote, maneno tu ya kipuuzi puuzi tulikuwa tunazungumza sisi kwa sisi. Wanatahaddathu haditha ar-rakb, na tulikuwa tunazungumza yale mazungumzo tu ya wapanda vipando vya kawaida, wanaopanda farasi na ngamia, tunapiga piga stori za kawaida tu, hatukusudia ukweli. Naqta'u bihi anna at-tariq, riwaya nyingine naqta'u bihi ana at-tariq, ili tuweze kupunguza uchovu wa njia wa safari, au ili safari yetu iwe fupi. Kisha alipomaliza kusema yale maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastaziun, Yani haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuja. Sasa mtume anayarudia yale maneno, abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahziun, hivi Mwenyezi Mungu, kumcheza shere Mwenyezi Mungu na kumcheza shere mtume na Qur'ani na aya zake, kwa nini mnamcheza shere Mwenyezi Mungu na mtume wake na aya zake na masahaba zake na Qur'an? Sasa unaweza kujiuliza hapa, mbona hajazungumzwa Mwenyezi Mungu? Tambueni maswahaba Mwenyezi Mungu amewaumba kwa ajili ya hii dini. Ilikuwa hakuna mtu anakubali dini ya Mwenyezi Mungu ichezewe, yuko tayari kufa kwa ajili ya dini. Kwa hiyo ukimtukana sahaba wa mtume ndio umeshamtukana mtume na ndio umeitukana Qur'an pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akashusha aya akasema, abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahziun, hivi Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake mnamcheza shere, mnamfanyia zihaka. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika mtambueni mmeshakufuru baada ya imani yenu. Huyu mtu anajitetea kwa mtume, ya Rasulullah, tulikuwa tunazungumza maneno ya kipuuzi, maneno tu ya safarini. Mtume arudi zaidi, abillahi wa ayati wa rasulikum. Baada ya hapo Ibn Umar anasema kaanni andhuru ilayhi mutaalliqan binis'ati naqati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa inna alhijarata tankubu rijlaihi wa huwa yaqul innama kunna nakhudu wa nal'ab. Ibn Umar anasema nilikuwepo katika ile tukio akiwa anajinyenyekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba msamaha, akiwa anazungumza kwa lugha nyepesi, lugha laini, lugha ambayo ya kumfanya Mtume amsamehe. Wakati huo adhabu imeshaanza kushuka, mawe yanamgonga katika miguu yake, huku anamuomba msamaha Mtume, lakini Mtume anamwambia abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastaziun, hivi Mwenyezi Mungu na aya zake mnamcheza shere, mnamzungumza vibaya. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika mmekufuru baada ya imani yenu. Ma yaltafitu ilayhi, hamuelekei, wama yaziduhu alayhi, wala hamzidishii zaidi ya maneno hayo. Abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastaziun, hivi Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake mnamcheza shere? Hawa sio watu wa kuchezea. Qad kafartum ba'da imanikum. Qala alulama, wanawachuoni wanasema annahu kafir man istahza biddin billahi au birrasul au alquran. Tambueni ya kwamba hakika anakuwa mtu kafiri yule atakayefanya istihzaa, akaifanyia istihzaa dini, akamfanyia istihzaa Mwenyezi Mungu pamoja na mtume au alquran au Quran au ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam au masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam biijma'i almuslimin. Na hii ni kwa kuafikiana Waislamu wote. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah anasema katika kuizungumzia aya hiyo, hadha dalilun ala wujubi alhadhar min hadha alkalam sayyi, hii ni dalili ya uwajibu wa kutahadhari na kuzungumza maneno machafu kama hayo, wal istihzaa alfadhih, na kucheza shere ambapo ni kubaya, wa anna alwajib ala almuslim, na hakika wajibu kwa muislamu an yahdha sharra lisani, atahadhari na shari ya ulimi wake, wa an la yastahzi billahi au birasuli au bikitabi, na ataki kufanya shere, kumfanyia shere Mwenyezi Mungu au mtume wake au kitabu chake, au biibadihi almu'minin, au waja wake ambao ni waumini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, angalia aya imekuja kumkufurisha yule ambaye alikuwa anamfanyia shere Mwenyezi Mungu na mtume wake na maswahaba. Sasa hii inakuwaje, au mtu anapataje ujasiri vileo kumtukana Abu Bakar na Umar, kumtukana Aisha na kumsema maneno ambayo hayafai kabisa kusema hata katika jamii? At-taib min dhanbi kama la dhanba la, at-taib min dhanbi habibur rahman, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, maswahaba ni watu na daraja nyingine kabisa. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio wa kuchezewa. Yaani chezea watu wengine, lakini usichezee maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatoka katika Uislamu mara moja. Ndugu zangu katika imani, hawa maswahaba katika vita vya Badri Wote mnafahamu vita vya Badri vilikuwaje. Waislamu walikuwa wachache sana, makafiri walikuwa mara tatu ya Waislamu, kuna kila sema mara nne. Mpaka Mtume kaingia hofu. Ilivyoingia hofu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema maneno yafuatayo katika wale maswahaba waliopigana vita vya Badr: Allahumma, e Mola wangu wa haki, in tuhlika hadhihi al-asaba al-isaba, endapo kama ukiwaangamiza hiki kikundi cha maswahaba nilichonacho, kama utakiangamiza hichi kikundi, utakiachia kimalizwe na washirikina na makafiri, min ahli alislam, kikundi hiki katika watu wa Uislamu, la tu'bad fil ard, la tu'bad fil ard, la tu'bad fil ard. Tambua Mwenyezi Mungu, katika ardhi hii hakutoabudiwa kitu. Hiki kikundi ambacho nilichonacho mimi nakiamini 100%, imani yao ni thabiti, imani yao ni ya sawa sawa. Endapo ukikiangamiza kikundi hiki nilichokuwa nacho, akiwepo Abubakar, Umar, Uthman, Ali na wengineo, kama utakiangamiza kikundi hiki, kwa kweli katika ardhi hapa hakutoabudiwa kitu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatoa tazkia kwamba maswahaba ni watu wa namna gani. Endapo khalas dini haitotufikia. Ndio maana nikasema kwamba kuwapenda maswahaba ndiyo imani yetu, ndiyo dini yetu, ndiyo msimamo wetu, ndiyo dini. Mtume anasema wakiangamizwa leo katika vita vya Badri hawa, basi hakutoabudiwa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akajibu dua hiyo. Ilibidi ateremshe na malaika wawasaidie wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam anatilia umuhimu, anawafahamu maswahaba yake jinsi walivyo na jinsi wanavyoihami dini hii, mpaka Mwenyezi Mungu anawateremshia malaika wawasaidie katika vita. Leo mimi na wewe ambaye tuna mikhalafa mingi, tuna chungu nzima madhambi, leo tunawazungumza bwana wakubwa kama hawa kwa kejeli, mpaka wengine wanaoita mashoga. Hivi kweli Muislamu kabisa anatamka kumwambia Omar ibn Khattab ni shoga, kumwambia mama yetu katika Waislamu Aisha mke wa Mtume kwamba alikuwa ni malaya muuni? Kweli hivi kweli inafikia daraja hiyo? Je, katika familia yako we mwenyewe, kuanzia we nafsi yako pamoja na familia yako na ndugu zako, wamesalimika kiasi gani mpaka ifikie ushujaa wa kumwambia mama yako katika Uislamu ambaye ni mke wa Mtume, ambaye hata Mtume akifa na wewe uko hai huruhusiwi kumuoa? Leo namwambia Aisha, Hafsa, hawa walikuwa wahuni wahuni tu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, bora azungumze maneno ya kweli ya kheri, au kama hana anyamaze. Kwa sababu endapo utazungumza maneno machafu ya matusi kama hayo, alafu yule unamtuhumu hana sifa hizo, na uangalie ni sahaba wa Mtume, kwa kweli itakuwa imekula kwako na hukumu ya ukafiri itakushukia. Masahaba wa Mtume wa Badri wapigana vita vya Badri, kwanza wana daraja yao tofauti. Kuna sahaba mmoja aliwahi kufanya kosa kubwa sana. Masahaba wa Mtume walishapanga vita vya kwenda kuwapiga baadhi ya makafiri katika eneo la yule sahaba aliyopigana vita vya Badri. Alipogundua yule sahaba kwamba jamaa zake wanakuja kupigwa au tunakwenda kuwapiga sisi, kwa ile huruma na shafaka aliyokuwa nayo akaandika barua kuwatonya baadhi ya jamaa zake. Bwana, tunakuja huko, anzeni kuingia mitini, kimbieni tusije tukawakuta huko. Akampa mwanamama mmoja barua. Wahi ukashuka, katumwa Ali bin Abi Talib, nenda sehemu fulani utamkuta mama mwenye sifa 1 2 3, huyo ana barua ya fulani kwenda kuwashtua makafiri kule. Kafika Ali bin Abi Talib, kamkagua mama hana chochote.
Akasema mwisho, lakini wama yantiqu anil hawa, Muhammad azungumzi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa ni kwa wahi. Huyu mama atakuwa anayo barua. Kisha akamtolea ukali, nitakuvua nguo moja hadi nyingine. Mtume aweze kuzungumza kitu cha uongo, nipe barua. Akaifungua nywele zake, akafumua nywele zake, alichomeka kwenye nywele, kisha akampa Ali, akarudi naye. Kilichotokea sasa hapo, masahaba wale wakubwa wote wamemzunguka yule sahaba mwenzao mkubwa, wakimuomba Mtume, ya Rasulullah, nipe ruksa nadriba unqa, nikate shingo yake mara moja, mnafiki huyu. Angalia Mtume aliyozungumza. Kwanza alimuuliza, bwana, kwa nini umefanya namna hii? Kwa nini unatusaliti? Akamwambia, kwa kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sijafanya hivyo kwa ajili ya kukusaliti, bali shafaka, huruma ya familia yangu, japo kuwa ni makafiri, lakini bado nina huruma nao na niliwatonya hawa peke yao, ndio nia yangu ya Rasulullah ilikuwa hivyo. Na mtume anauliza, lakini anajua kashaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba amechachamaa, tunataka kukata shingo. Akamwambia hapana, usifanye hivi. Huyu amepigana vita vya Badri, huyu aliyofanya kitu kama hiki kapigana vita vya Badri, na vita vya Badri Mwenyezi Mungu amewasamehe wote walioshiriki katika vita, vyovyote watakavyofanya wameshasamehewa hao watu. Mimi si nitakuwa na ushujaa wa kuweza kumkata shingo mtu kama huyu ambaye Mwenyezi Mungu ameshawasamehe. Sasa leo wewe sijui ni nani ambaye utakuwa una ushujaa mkubwa wa kuweza kupambana na watu kama hao. Ndugu zangu katika imani, idha kana sabu almuslimu wa mu'min haram wa fusuqan, ikiwa kumtukana muislamu wa kawaida tu ni haram na ni ufusk wa isyan, fasabu sahaba akbar min dhalik, kumtukana sahaba ni zaidi, ni kubwa, ni kosa kubwa zaidi kuliko hilo. Lianna alfasada alladhi yatarattabu ala sabbihim ashna, kwa sababu ufisadi unaopelekea katika kuwatukana masahaba ni mabaya zaidi min alfasadi alladhi yatarattabu ala sabbi ghairihim, kuliko ufisadi ambao utapelekea katika kuwatukana watu wengine. Limadha? Lianna sabbahum, kwa sababu kuwatukana maswahaba takdhibu lillahi wa lirasuli, ni katika kumpinga Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukimtukana sahaba na ukamkejeli sahaba ni katika kumpinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillah, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli na wakahama wakatoka Maka kwenda Madina na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu asema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli kweli, hao ndio vidume kwa kweli kweli. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, hao wana msamaha toka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu katika imani, tahadhari, tahadhari na masahaba wa Mtume sallam. Fanya yako utakayofanya, lakini tahadhari na kuwazungumza vibaya masahaba, kwa sababu hawa watu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatoa kwa ajili ya kuihami na kuilinda dini hii. Mimi na wewe tukijiangalia mikhalafa yetu, matatizo yetu ni chungu nzima. Sisi wenyewe tunajitakiwa tujitahidi, kwa sababu hatujui hata ibada yetu tunaifanya hii, hujui hii imekubaliwa au haijakubaliwa. Amali hii tunaifanya, je, Allah kairidhia au hajairidhia? Je, tunahesabu nafsi zetu kuanzia asubuhi tumefanya mangapi? Tumefanya makosa mangapi? Masahaba walikuwa wanahesabu nafsi zao kama alivyosema Umar ibn Khattab, hasibu anfusakum kabla an tuhasab, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Je, sisi tunahesabu nafsi zetu au tunahangaikia na aibu ya watu wengine? Mtume anasema idha aradta an tadhkuru uyuba ghairika, unapotaka kutaja aibu ya mwenzako, fadhkur uyuba linafsika, kwanza taja aibu ya nafsi yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia maneno na kufuata mazuri yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala dinik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.